Siku moja baada ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji kusema kuwa walaji wa mboga za majani jijini Dar es Salaam wanakula vitu vyenye kemikali za sumu, wakulima waliopo kando ya mto Msimbazi wamesema wataendelea na kilimo hicho kwa kuwa wao sio wanaochafua maji hayo. Wakulima hao wamesema licha ya serikali kubainisha watumiaji watapata saratani, wanaeleza ugonjwa huo umekuwa kila sehemu nchini na si Dar es Salaam pekee kwenye maradhi hayo. Estabela Malisa ametembelea maeneo hayo.
Mto wa Msimbazi hapa jijini Dar es Salaam, ambapo pembeni kuna wakulima wa mboga mboga, ambapo kauli ya naibu waziri wa maji amezungumzia kwamba mboga hizi si halali, na sisi tunataka kuja kujua wao wanazungumziaje kuhusiana na kauli hiyo. Natakiwa eneo hili lote kuhama.
Sasa kwamba sasa mimi sasa wajulishe wazazi wetu wapata haki zao sasa.
Eh.
Maka wazazi wetu wapata haki zao, maka ndio waandikishwa.
Kwa hiyo hii hapa mna haki miliki yake.
Ndio, hata mimi kwa mfano hapa unatumia kama hati ya mjomba kama hivi.
Eh.
Ni maana mtu mjomba pale mjomba hayupo katoka na mcheni mashamba mnalima. Eh.
Kwa hiyo hiyo sheria yao wao waje wawalipie ndio wawatoe.
Waje walivyo watoe.
Na labda kwa kuvuna kwa siku labda mnapataga shilingi ngapi?
Hata kwa siku kutokana na kika fungu zenyewe unazotoa kama fungu 300, kama tutalo unaweza kutoa fungu 300. Sio mtu anapata 30,000.
Ikiwa ni siku moja tu baada ya naibu waziri wa maji na umwagiliaji mjini Dodoma kuongea kuhusiana na mboga za Dar es Salaam kutokuwa salama, lakini watu wa eneo hili ambao wanaendelea katika kulima eneo la bonde la mto Msimbazi, wao wamesema wanaendelea kulima na ni kwamba maji hayo wanaendelea kuyatumia, na wakitaka kuwaondoa eneo hili lazima walipie, maana maandalizi ya shamba yanaendelea hapa kwa ajili ya kupata mboga kwa ajili ya jiji hili la Dar es Salaam. Sheria hairuhusu kufanyika shughuli zozote kando ya mito kwa mita 60, lakini wengine wanaona sasa ni wakati wa serikali kufuatilia wanaochafua mto na kuwaandalia mazingira mazuri ya kilimo chao.
Mimi tangu Nyerere niko hapa nafanya hii kazi. Leo hii kunaambiwa tunatumia maji machafu. Maji machafu wanaochafua hamuende kwa hoji, mnatuhoji sisi. Sisi tutie maji tunatumia sisi, au tuchukue sumu tutie. Hawa wanaochafua maji hamwafuati kwenye viwanda. Kwani msiende mkafunge viwanda? Na sheria za viwanda vipo. Kama serikali ipo, na nyinyi ongea na basi wasaidieni wale watu.
Sawa.
Nao wazidi kuishi kwa sababu sisi ni viumbe hai. Hatujaona swala lolote kusema wale watu wako sehemu pale. Ngoja tuchimbe visima cha kwanza, cha pili, cha tatu, vitano. Nyinyi mnakaa hapa hata kama kwa kulipia sisi tunalipia.
Wahusika ni mamalishe na walaji ambao wanatoa maoni yao kuhusiana na mboga hizo.
Mboga za majani ni lishe kwa kweli. Kuna athari kwa mtu kutokula mboga za majani. Wale wenye viwanda mifereji yao ya maji machafu wasielekezee kwenye mto Msimbazi.
Yanaweza yakawa yapo, lakini kwa asilimia ndogo. Asilimia kubwa ni sisi wenyewe ambapo watumiaji pengine hatuzingatii utumiaji wetu.
Zinapikwa tunakula na ugali au na wali. Hizi zinazolimwa huko mimi sijui.
Kauli ya kubainisha hatari walionayo wakazi wa Dar es Salaam ilitolewa na mbunge na naibu waziri wa maji na umwagiliaji Juma Aweso.
Katika kuhakikisha wananchi wanalima mboga mboga katika maeneo sahihi, serikali iliunda kikosi kazi kwa kushirikisha maafisa wa Baraza la Mazingira la Taifa, yani NEMC. Kikosi hicho kilitembelea baadhi ya mito iliyopo Dar es Salaam na kugundua uchafuzi mkubwa wa mazingira unaosababishwa na utiririshaji wa maji taka kutoka majumbani kwenye viwanda, na hivyo maji hayo kuwa na kemikali zisizofaa kwa matumizi ya kilimo cha mboga mboga, kwa mfano maji ya mto Msimbazi.
Mboga za majani zimekuwa zikilaumiwa kila mara kwa ulaji wake ambao wanaona haukizi viwango, jambo ambalo linasababisha magonjwa ikiwemo kansa. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.